Sisi kama KingoFarm hapa shambani kwetu tumekuwa tukifuga kwa muda mrefu na tumepitia katika hatua tofauti tofauti. Moja ya hatua ya muhimu kabisa ambayo sisi kama KingoFarm tunaamini wafugaji wengi wamekuwa wakipitia na wakikaa hapa kwa muda mrefu na huwa inawafanya wakate tamaa kabisa ya ufugaji ni kutokupata faida katika ufugaji. Unajikuta kwamba pesa unayoiweka kwenye ufugaji, kipindi ambacho unataka uwauze kuku wako, uuze bidhaa yako, huwezi kuipata kama pesa uliyoiweka, kwa hiyo unakuwa upo katika mkondo wa hasara. Sasa ufanyeje ili uweze kupata faida katika ufugaji? Utaisikiliza hii video mpaka mwisho, utajua ni namna gani ambavyo sisi binafsi KingoFarm tumeweza kujikwamua na kuingia katika upande ambao tumeweza kupata faida, na ni vitu gani ambavyo sisi tunavifanya hapa shambani ili tuweze kupata faida kubwa. Leo sitaki video yetu iwe ndefu, nataka tuende kwa ufupi kabisa na kwenye pointi muhimu kabisa. Moja ya jambo ambalo la muhimu sana limetufanya tuwe tunapata faida ni matumizi ya tiba za asili. Tiba za asili zimetutoa kwenye gharama kubwa ambayo tulikuwa tukinunua dawa za dukani. Kama ambavyo mnajua, dawa za dukani zinapita katika mikono mingi sana. Kwa hiyo hata gharama yake inakuwa ni kubwa sana. Kutoka kwa mzalishaji mpaka kwenda kwa mtumiaji, unaweza ukaona kuna wafanyabiashara wengi sana hapa katikati. Kwa hiyo tegemea kwamba dawa za madukani hizi za viwandani zitakuwa na gharama kubwa sana ukilinganisha na hizi tiba za asili. Hata tu ukienda ukiangalia kwenye dawa moja baada ya nyingine utaona jinsi ambavyo zinapishana na jinsi ambavyo zinakuwa na gharama kubwa vile ukilinganisha na hizi tiba za asili. Lakini pia tunawakumbusha kujiunga na KingoFarm kwa ajili ya mafuzo. Tunatoa mafuzo kupitia WhatsApp kwa shilingi 5,000. Ukilipia hii shilingi 5,000 tutakuunga moja kwa moja kwenye kundi letu la mafuzo ya ufugaji. Hapa utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na ufugaji, hasa magonjwa na namna ambavyo unaweza ukalea vifaranga mpaka ikafikia kipindi cha kuwauza kwa shilingi 5,000. Tutafute kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo, basi tutakusaidia kwenye hili jambo. Tukiendelea na video yetu ni kwamba jambo la pili ambalo sisi limetufanya tupate faida ni ujenzi wa mabanda ya bei nafuu kabisa. Kipindi ambacho wafugaji wengi wanakuwa wanaanza kufuga huwa wanafikiria kujenga mabanda ya gharama kubwa sana. Mtu unakuta kwamba gharama ambazo anatumia kujenga banda ni gharama ambazo kubwa kupitiliza, ambapo angejenga mabanda ya bei nafuu. Kwa mfano ile banda ambalo unaliona hapa, pesa nyingine angekwenda kununulia kuku, angekwenda kuongeza kwenye mtaji wenyewe kabisa. Sio wazo baya kuwa na banda zuri ambalo linavutia linapendeza, lakini kuku wao hawajali wapo kwenye banda la aina gani. Wanachohitaji wao ni kuwa na banda ambalo limekizi vigezo kama vile lisiruhusu upepo mkali kuingia ndani, lakini pia lisituze harufu mbaya, liwe na madirisha ya kutosha, madirisha makubwa, pia lisituamishe maji. Vitu kama hivyo ni vigezo ambavyo vinahitajika. Ndio maana unaweza ukatumia tu hata bati zilizotumika kwa ajili ya kujenga banda lako. Kwa hiyo tumia gharama ambazo ni nafuu kwa ajili ya kujenga banda lako kutokana na mtaji ambao unao. Usije ukatumia pesa nyingi kwenye kujenga banda halafu kwenye uleaji wenyewe wa kuku ukaja ukatumia pesa kidogo. Ni kitu ambacho kitafanya ufeli, ushindwe kuwa na mtaji mzuri. Twende kwenye jambo jingine ambalo linaweza likakufanya upate faida. Hili jambo nitalizungumzia hapa. Huenda wewe mtazamaji wa KingoFarm au mwanafamilia wa KingoFarm, kwako wewe limekuwa ni jepesi sana kwa sababu KingoFarm tupo hapa na tunaelekeza elimu ya ufugaji. Bila kuwa na elimu sahihi ya ufugaji ni kitu ambacho kitakuchelewesha sana kwenye ufugaji. Ni kitu ambacho kitakufanya uwe unafanya vitu bila kuwa na maelekezo sahihi, uwe unatibia magonjwa bila kujua maelekezo sahihi. Kwa hiyo hili jambo litakufanya wewe usipate faida kwa muda mrefu sana, na hasa ukiwa mbishi, ukiwa ni mtu ambaye hupendi kubadilika.
Kwa mfano, najua watu wengi sana mnaitazama hii video na mnafuga, mnakumbana na changamoto nyingi sana, lakini unakuta kwamba mtu anaona uvivu labda kutoa shilingi 5,000 ili aingie kwenye kundi la mafunzo ya ufugaji la KingoFarm, lakini angalia hasara ambayo anaipata. Angalia kuku ambao anaokota kila siku asubuhi wanakufa. Ni kuku wengi, ni hasara kubwa anayoipata. Kwa niaba kama angeingia kwenye kundi la ufugaji ni kitu ambacho angeweza kuzuia kuku wake wasingekuwa wanakufa sana. Kuna wafugaji wengi sana wapo kwenye kundi letu wanakiri kabisa kwamba kwa nini nimechelewa kuingia kwenye hili kundi, nimepata hasara kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiki kitu kwako wewe una bahati kwa sababu sisi KingoFarm tupo, lakini sisi wakati tunaanza kufuga hatukuwa na mtu ambaye atatupa maelekezo sahihi ya kwamba ufuge hivi au ufuge vile. Walikuwepo watu ambao walikuwa wanatupa maelekezo, lakini tumekuja kugundua kwamba baadhi ya wafugaji maelekezo waliokuwa wanatupatia yalikuwa sio sahihi. Watu wanatupa maelekezo ambayo na wao wamesoma mtandaoni, yani wamesoma kwenye vyanzo ambavyo sio sahihi kama ambavyo unavipata hapa KingoFarm. Kwa hiyo hili jambo lilipelekea kwamba unajikuta unafanya kitu fulani upate matokeo ya haraka. Na kama hutapata matokeo ya haraka ni kwamba unapata hasara. Yani kwa mfano mafua yameingia shambani kwako. Inatakiwa uwatibie kuku wako, hawaponi. Kila dawa ukiwapa unanunua hizi dawa, unatumia gharama kubwa, lakini zinakuja hazitibu kuku wako na kuku wanaendelea kufa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo utapata hasara na utashindwa kutengeneza faida. Kwa hiyo tunawakumbusha pia kwa wewe ambaye unaona kama vile kuingia kwenye kundi labda upo bize, unaweza ukanunua kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hiki kitabu pia kimewasaidia wafugaji wengi sana. Hivi leo hii ninarekodi hii video, tumetoka kupata shukrani kwa moja ya mfugaji wetu ambaye amefurahi sana kutokana na namna ambavyo kitabu hiki kimemsaidia, hasa kwenye kanuni zetu za namna ambavyo unaweza ukachanganya chakula ili kuwapatia kuku wako. Huyu mfugaji yeye anao kuku wa kienyeji. Anao kuku wa kienyeji, anapata mayai mengi, ameanza kupata mayai, kuku mmoja anataga hadi mayai 30. Ametumia kanuni zetu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo kitabu kinasaidia. Na hii ni moja ya SMS ambayo tulitumiwa kwenye kundi letu la WhatsApp. Huyu mfugaji alishakatishwa kabisa tamaa kwamba Saso huwa hawatagi kabisa, lakini mara tu baada ya kutumia kanuni yetu wakawa wanataga vizuri kabisa. Tunaweza tukaendelea na somo. Jambo jingine ambalo litakufanya upate faida kubwa ni masoko, kuwa na masoko sahihi. Kama unafuga kuku hata ukawa unafuga vizuri sana, lakini ukawa hujui sehemu ya kuuza, bado kwako kinaweza kikawa ni kitendawili. Kukosa masoko sio kukosa mtu kabisa wa kuuza. Kuna wengine ambao wanapata mtu wa kuuza kwa sababu masoko ni magumu, unajikuta kwamba unauza kwa bei ndogo, unajikuta unauza kwa gharama ambayo hukutarajia kabisa, unauza kwa bei ndogo, kwa hiyo unakuwa unapata hasara. Yaani ni kama vile unajikuta kwamba ni kama vile unamlazimisha mteja kununua bidhaa yako. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana ambalo wafugaji wengi sana wanakabiliana nalo. Na sisi kama KingoFarm tumeliona hili jambo kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ni magumu sana, wafugaji ni wengi sana. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa wewe kupanga bei. Unakuta kwamba mara nyingi mfugaji yeye ndo anajipangia bei, pamoja na kwamba vyakula unanunua madawa, unatumia gharama kubwa kwenye vyakula, wao hawajali, wanakuja na bei ambazo zipo chini kidogo, kiasi kwamba unaweza ukapata hasara. Sisi KingoFarm, kwa wale ambao wana familia wapo kwenye kundi letu, watakuwa ni mashahidi. Watakuwa ni mashahidi kabisa, na kwenye comment hapo wanaweza wakaandika yale maeneo magumu ambayo kuku huwa wanauzwa kwa bei ndogo. Tumekuwa tukiwatafutia masoko kwa gharama nafuu kabisa, na tena ni bure kabisa. Hichi kitu tunakifanya bure kabisa kwa wafugaji wetu ambao wapo kwenye kundi letu, wana familia. Huwa tunawatangazia vizuri kabisa, na ndani ya muda mfupi sana wanafanikiwa kuwauza kuku wao. Kwa hiyo unaweza ukaona moja kati ya faida ya kujiunga na kundi la KingoFarm ni kwamba utatangaza biashara yako bure kabisa. Na jambo jingine la mwisho kabisa ambalo napenda kukuambia ni kwamba tunacho kitabu cha tiba za asili. Hiki kitabu kina tiba nyingi sana, tiba zaidi ya 40 ya namna ambavyo unaweza ukatibia kuku wako. Na kitu kizuri kabisa ambacho kila siku huwa ninakisema hapa ni kwamba hichi kitabu kina namna ambavyo unaweza ukatibu magonjwa yanayotokana na virusi.